Imeitwa barua ya msajili wa ACT. Sasa kwanza nataka niseme kwamba ofisi ya msajili imekosa uadilifu, imekosa uadilifu. Vipi kabla sisi wenyewe hatujapokea barua hiyo, tayari kwenye mitandao inaonekana. Kabla, maana barua sisi tumepata jana, juzi usiku, mitandao tayari inaonyeshwa kwamba kuna barua tena yote nzima inakwenda kwa ACT Wazalendo, na yale magazeti ya CCM ndio wa kwanza kupewa. Sasa kwanza hii inaonyesha hakuna uadilifu katika ofisi ya msajili. Lakini la pili ni wazi kwamba Msajili Ana Kisasi na ACT Wazalendo, ana kisasi na ACT Wazalendo. Leo kuna vyama hata yale masharti ya kuwa chama hawanayo, lakini msajili anavibeba hivyo. Chama ambacho kama chetu nakitaka kufuata sheria kama ilivyo, ndio akiandama. Akiandama huyo ana nia ovu dhidi ya chama cha ACT Wazalendo, na ametuandama baadhi yetu tangu kwenye kafu, tangu kwenye kafu. Labda alikuwa na mtu wao huyo hawamtaki au mwanachama cha chochote, ili asikaingia kwenye uchaguzi. Kwa hivyo kwenye kafu msajili akafanya baraka zake, kuwabeba watu wengine, kuwakandamiza wengine, naye anakuwa mlezi wa chama. Mlezi hapendelei, mlezi anakuwa kila mmoja anampa haki yake, lakini kwetu sisi tulikuwa kafu inaonyesha wazi kwamba ana chuki na sisi, na hasa ana chuki na mimi. Sijui namfanyaje mtu. Alidhani wakati kuwa kwenye kafu ndio kwa basi. Sasa mmemfukuza sisi miaka hiyo, na watu wote chama kimoja tu. Ukishafukuzwa kwenye chama hakuna chama kingine, mbona kusemea na ndio mpaka leo kwa hivi hivi kabisa. Mnajisumbua bure, mnajisumbua bure. Leo bwana mkubwa huyo msajili na msaidizi wake sisi, tangu sisi tulipoingia kwenye chama cha ACT Wazalendo ameshatuletea barua sita sita, zote kwamba nyinyi sijui mnafanya hivi, maneno ya na uchochezi, mjieleze. Na mimi nawaambia wanachama, hakuna hata barua moja ambayo hatukuijibu. Barua zote tulizijibu kikamilifu kabisa, akanyamaza kimya. Na kama anyamaza kimya, maana yake aridhika. Kama hakuridhika, angesema sikuridhika kabisa kabisa. Akanyamaza kimya, tunashusha tanga, tunashusha tanga, hata barua kwamba sijui imeshusha bendera za kafu, sijui nini, mambo ya kitoto kabisa. Kwani chama cha ACT kilitoa amri kwa wanachama wake wafanye hivyo. Wanachama na wanachama wa chama kafu wamechukia, wamehama chama. Sasa wanataka.
Wewe haiwezekani hata siku moja. Ikatoa barua nzito kabisa, si kwa barua sijui Maalim Seif asema maneno haya, maneno ya uvunjifu wa amani. Sasa CCM anaposema kwamba ushindi ni lazima, ushindi ni lazima, nyinyi mnajua tunaingia kwenye uchaguzi huwa mnauitia wenyewe wa huru na wa haki. Sasa katika uchaguzi si lazima kuna mshindi na mshindwa. Sasa wanaposema wewe kwamba ushindi ni lazima, maanake wewe hata ukishindwa ukubali, na ndio inatokea Zanzibar leo hiyo kauli kwamba ushindi ni lazima, lakini msajili anasema hiyo ni tamko la kisiasa tu. Lakini Ado aliposema kwamba ushindi mara hii ni kufa na kupona, anasema hii kauli mbaya. Kufa na kupona hii kauli mbaya, lakini hii ushindi lazima sio kauli mbaya. Sasa anakumwambia, mbona sisi wanasema hivi, mbona nyinyi hamkubali? Hii ni tamko la kisiasa. Hata timu za mpira wanasema leo lazima tushinde, lakini timu hizo za mpira zinasema vile vile leo ushindi kufa na kupona. Kila anasema kwamba hata timu za mpira zinasema kwamba ushindi ni lazima, lakini timu hizo hizo zinasema ushindi mara hii kufa na kupona. Lakini kauli ya ushindi lazima imesemwa na CCM. Kwa hivyo anawasafisha, hawana kosa. CCM viongozi wake walitoa maneno makali mpaka kusema tutakata miguu, tutawaua. Wamesema wazi wazi, tukampelekea msajili na ushahidi kimya. Baadaye msajili anasema walinijibu na mimi nikaridhika. Mbona haya majibu sisi ndio tunalalamika, sisi ndio walalamikaji. Mbona haya majibu tupi? Majibu vipi? Hatupi, tumeridhika. Hivyo kusema waueni wapinzani, wakateni vichwa wapinzani, wakateni miguu wapinzani. Kauli za sisi hizo. Mara hii hatukubali kunyang'anywa. Hiyo inaambiwa, hiyo wanasema kwamba ni kauli ya hatarishi, inahatarisha amani. Yaani maana yake msajili anasema nyie endeleeni kunyang'anywa tu, na nyie mkia kunyang'anywa useme hewa ndio baya. Ndio anasema msajili ndivyo anavyotaka hivyo. Sasa jana kaandika barua kurasa 6, kurasa ngapi? 6. Na ajabu anarudia makosa yale yale ambayo tushajibu, makosa ya tangu 2018, madai yake ya tangu 2018 ambayo yote tushajibu. Na kama tunasema hakuna hata sehemu moja anayesema kwamba hakuridhika, hakuna. Jana ni kwa jumla ndio anasema sikuridhika na majibu yenu yote kwa jumla. Na huyu ni jaji, huyu jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, vipi na kusema yote wanasema sikuridhika. Siku zote hizo mbona kukwambia kuna lako moyoni, kuna lako moyoni. Na wamepata kiwewe waliposikia Membe anakuja ACT.
Kwenu na vyama vingine. Sasa suluhisho gani? Hatua gani? Kwanza ni watu wa wasiwasi, wanachama hawezi kufuta chama, hawezi kufuta chama. Sheria ya nchi inasema tena, kaitunga yeye kenga draft kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja kabla ya uchaguzi huwezi kufuta chama. Kwa hiyo chama chetu kiko salama, sawa sawa, chama chetu kiko salama.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.